Watunguyas, niko sure mumesikia mazee history ya KDF kuwa kwa mbulu moja hatata. Design hata Prezo mazee alikamkuwatetea regarding story ya Westgate. Mazee kitu tumegundua ni kwamba hakuna mtu yote amesikia side yao ya story, na ndio kwa maana leo mazee nimechukua mmoja wao hapa hivi atuambie mazee kwa mapana na marefu ni story gani iliendelea ndani ya mall mazee. Mtunguyas, asante kwa kukaa mazee.
Yes. Yes, sir.
Unaweza kwanza kutuambia we ni nani na unasaidia hii kikosi vipi?
Jina kamili ni Lieutenant Wepukhulu na mimi ndio spokesman wa Kenya Defence Forces.
Okay.
Kama kawaida, our work is to make a difference. And hata ukituachia pale kwa shop yako and you come back, you'll find us that we have made a difference already and you'll be very happy.
Okay.
It depends on the situation.
Okay.
Yes.
Sasa kitu mazee watu wamekuwa wakiuliza jo ni zile vitu mlikuwa mnachukua huko kwa mall mazee zilikuwa zinaenda wapi? For example, mazee nasikia pesa huko mliokota kuokota na watu wanashangaa sasa jeshi wanaokota pesa ya kupeleka wapi?
Let me tell you one thing. Sio pesa, siko na picha mzee.
Iko na picha mzee.
Mzee si amefungua macho.
Kweli.
This is very, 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 very sure that mzee aliwaona. So we had to take that money for forensic search so that we can get the witnesses, the money as the witness, so that we can get those guys.
Oh.
Very easy. Yeah.
Okay. Na historia pale kwa supermarket pale nasikia hata wamama wengine wasichana wanasema zile sanitary nini zao muli.
Point of correction. Point of correction. Hatukutumia hizi sanitary ambazo unazijua. Tulitumia zile ambazo zinakaa kama risasi. Hatukuchukua hizo. Tulichukua zile ambazo zinakaa kama risasi.
Risasi.
These guys were using, these hooligans, they were using biological warfare. For example, ukichapwa na hiyo risasi, hiyo sanitary risasi inafanya usitoe damu.
Okay.
Within 1 second you are gone. So we had to take those sanitary for forensic search so that we can get them as evidence that those guys used to finish our people. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa hiyo nimeelewa. Alafu pia wale watu wako na maduka za simu kule ndani wanasema simu zao mliadharisha, mlichukua simu kama zote huko, wanashindwa ni vipi bana?
Well, this is very easy. One thing about it, wacha nikwambie. These guys were using phone. As you can see in the footages, wanaonesha huko, these guys were using phones. They used the phones to communicate with their leaders back there in Somaliland.
Kweli.
One thing that we had to confiscate all the phones so that we can get the fingerprints, because we were not sure which specific phone that they used. So we had to take these phones.
Okay. Okay.
And hata wale victims ambao walikuwa huku Westgate, I know you had mobile phones. We need those phones for forensic search so that you can get these guys. And kama utaleta hiyo phone bana, we can come to your house. And you know we always make a difference. And you know what you can do when you come into your house. Very easy. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa yenyewe mambo ya simu umenielezea, mambo ya sanitary ya wasichana umenielezea, mambo ya pesa vile mlichukua umenielezea, hiyo nimekubali.
Yeah. Kabisa.
Sasa kitu si hatuelewi, maji mkiweka kwa paper bags, hata hizo mlikuwa mnapeleka forensics.
My friend, you must know these things. For example, our mission is to save lives. What is what? What is life? So we were saving lives.
Water is life.
Very easy, my friend. You should know this thing. You should be intelligent, bana.
Kweli.
Yeah, of course. Yeah.
Sasa finally wewe bwana Lieutenant, kabla nikuachilie, watu wangependa kujua sana, ambao sana sana wale walipoteza vitu kule ndani. Hizi vitu mkimalizana nazo kule kwa forensics mtawarudishia?
My friend, evidence is evidence.
Kweli?
For example, let me give you an example. Umetwanga mtu kofi, ameenda police station kuandika nini? Statement.
Statement.
Si ndio hiyo? Ameandika statement. Kesi mmemaliza. Wewe ungetaka urudishiwe uchungu.
Hapana.
And my friend, of course you are a man. Ama tukuletee hizo sanitary. We koplo.
Hapana. Hizo.
Bana, unanishangaza bana. You should not ask such stupid questions. That's why we're the Kenya Defence Forces.
Okay.
You can see the difference. The difference. Yeah, no offense.
Sasa nimekubali wa Lieutenant, nimeshukuru sana vile umekuja.
Yeah, no offense. Yeah. Yes.
Mazee, at least bwana Wakenya wameelewa mambo ambayo yalitendeka kule.
Kabisa. They must understand.
Si ndio?
Yeah.
Watunguyas, habari ndio hiyo mazee, vile Lieutenant amesema. Ukiona jamaa wa Kenya Defence Force amebeba paper bag na iko na maji ndani, wachana na yeye. Ana save life. Nikiripoti hapa.
We, Abel Mutua. Hizi ndio ile kitu ambayo mlikuwa mnatumia huko. Wewe leta hii kitu bana.
Hapana. Sio hiyo, sio CCTV.
Leta hii kitu. We must confiscate this thing.
Hapana.
This thing is very bad. It's spreading propaganda.